Matokeo yalitokea kwenye shule ya Songwe Sekondari ambayo halijatufurahisha, ambayo watoto walishikishwa kinyesi, na ilivyokuwa ni kwamba watoto wa darasa wa form 2 na form 4 wanakaa shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya taifa. Sasa wanapokaa shuleni, ilionekanika kuliamka asubuhi darasani mtu amenyea darasani. Walimu waliwaita watoto kwa ajili ya kutaka kujua ni nani amefanya hicho kitendo, na hakuonekanika aliyofanya hicho kitendo. Baada ya kukosekanika, walimu wakaamua kutoa adhabu kwa watoto wote, wapange mstari ambao ni zaidi ya watoto 100 na wapange mstari waanze kushika kile kinyesi kwa mikono, ambayo tulitarajia adhabu ilitakiwa itolewe, ilitakiwa ziwe adhabu za fimbo na nini, lakini waliamua kutoa adhabu ya kushikisha watoto kinyesi. Watoto walishika kinyesi mpaka chiriisha kulingana na idadi ya wanafunzi, ila wale walioshika wakaanza kuambia wawashike wenzao ili kila mtu mkono uwe umepakaa kinyesi. Kitu kiliwaathiri watoto toka ila asubuhi mpaka usiku, watoto hawakupata, hawakula. Waliokuja kwanza kula hiyo asubuhi iliyo siku iliyofuata, mpaka wengine wanalia, wanaanza kulia vijiko kwa sababu ya kuona kinyaa kwa kile kitendo ambacho walikuwa wamefanyishwa. Sasa licha ya kinyaa kuna magonjwa. Kinyesi ni kitu ambacho kinaweza kuambukiza magonjwa. Sasa inakuwaje walimu ambao ndio watu ambao tunaamini ndio watu waliosoma wanaamua kuambukiza madarasa mawili, form 2 na form 4, magonjwa? Kama kile kinyesi kinakuwa na ugonjwa, maana yake wote watakuwa wameambukizwa.
Kwa majina naitwa Claudia Mswima, ni mkazi wa Songwe Viwandani, na watoto wawili wanasoma shule ya sekondari Songwe, wanaitwa Asheri na Sada. Kwa kifupi, watoto walitendewa, kuna ukatili walitendewa mawiki yaliyopita hayo, walishikishwa kinyesi. Kwa kweli kitendo hicho kimetusononesha kama sisi wazazi, kwa sababu huo sio utu, ni unyanyasaji, ni ukatili. Waliwatendea vitu vibaya ambavyo kwa mtu mwingine huwezi hata ukanalili, hata huo ni unyanyasaji. Watoto walipata shida kubwa sana, hata hawakuweza kupata hata chakula, walikaa kama wiki nzima hakuna kula chakula, walikuwa wanashindwa kula kwa sababu ya kile kitendo. Kwa sisi wazazi, yani kwa kweli tumesononeka vibaya mno, hatujisikii vizuri.
Kwa jina naitwa Ombeni Wilfred Kayonga, ni mkazi wa kijiji cha Songwe, kata ya Bonde la Songwe. Mimi ni mzazi ambaye mtoto wangu anasoma pale sekondari ya Bonde. Kwa kweli mara ya kwanza walimu walituita kikao cha wazazi, wakatuhamasisha kwamba ni vizuri kwa sababu miezi imebaki michache watoto wetu wahamie shuleni kwa sababu ufaulu wao bado ni mdogo. Kwa hiyo kweli kwa sababu wazazi walimu walituhamasisha vizuri, tukaelewa, tukakubaliana kwamba tutoe michango watoto wetu wahamie pale shuleni. Ndio. Kwa hiyo sasa mimi katika pitapita zangu mitaani nikasikia kwamba kuna taarifa watoto wetu wameshikishwa mavi kwa sababu kuna mmoja wao amekunya darasani. Ndio, lakini sasa kweli sisi kama wazazi hicho kitendo hatujakipenda kwa sababu hujajua yule mtu aliyekuja pale darasani alikuwa na lengo gani.
Naitwa Michael Ngairo, ndio diwani wa kata Bonde la Songwe. Ni kweli tukio lipo, lilikuwa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 ndiko tukio lilikotokea siku ya Jumatano, ambako inaonekana kuna baadhi ya walimu waliwashikisha watoto kinyesi, ambacho kinyesi hicho kilikuwa kwenye darasa. Na mimi nilipopigiwa taarifa hizo tarehe 8 tulifika pale shuleni na viongozi wangu wa ofisi ya kata ngazi ya CCM. Kwa hiyo ina maana tulijaribu kwenda kuongea na hao walimu na mkuu wa shule tulikutana naye na mratibu elimu kata tulikutana pale. Ni kweli walikiri kwamba hilo tatizo lilijitokeza na adhabu walioichukua ni hiyo ya kuwashikisha watoto kinyesi, ambayo hata wenyewe wanajuta kwamba sijui waliwaza nini. Lakini sasa sisi kwa upande wetu tukaona ni kwamba adhabu walioamua kuichukua ni kubwa sana, ambayo imepitiliza. Kwa hiyo kimsingi tulimtaarifu DO na akamtuma Salem Taaluma kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo, lakini kimsingi wao wameshachukua hatua za awali na wamesema wanaondoka na majibu ya yale ambayo yamefanyika. Kwa hiyo sasa tunasubiri mrejesho kutoka kwa mkurugenzi.